Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Niende tu basi moja kwa moja kusema hivi, kwa nini kitabu? Baba Totoo ni mwananchi wa hapa Reha wa kawaida kabisa, hakuwa tajiri. Mtaweza mkasoma uhalisia wa maisha ya Totoo na sio vitu vilivyotengenezwa, hapana. Tumeandika kwa uhalisi kabisa wa maisha yake. Kwa jitihada zake za kazi akajifomua mpaka akawa kama alivyo. Mmekuja kwa umati huu sio kwa sababu Totoo alikuwa tajiri, ni kwa namna tu maisha yake alivyoyaishi, na ningependa sisi kama familia basi ndio tumeona kwamba nimeona ni muhimu kuandika tu kumbukumbu hii ili isifutike baada ya kuondoka duniani.
Sehemu ya upatikanaji wa huduma za jamii, tukiwa sehemu yetu kama hapa Rombo, tumekuwa na shida ya barabara, tumekuwa na shida za umeme, tumekuwa na shida za maji, lakini baba kwa nafasi yake hakusubiri serikali iweze kumfanyia. Mara nyingi amekuwa ni yuko mstari wa mbele katika kufanya kazi na serikali kuhakikisha aidha ni kijiji au sehemu anayoishi na jamii kwa ujumla zimekuwa zinapata hizi huduma vizuri. Nikiongelea elimu, kwa kweli kuna watoto wengi ambao tumesikia amewasaidia na ada za shule au na ada za chuo. Amesaidia katika ujenzi wa mashule, kuchangia katika ujenzi wa mashule, ujenzi wa maabara, ujenzi wa libraries kwenye mashule.
Totoo kama Totoo alikuwa rafiki yangu binafsi, alikuwa rafiki yangu kibinafsi, lakini zaidi ya kuwa rafiki yangu alikuwa ni mwanasiasa, mwanasiasa tena mwanasiasa mahiri aliyetumia elimu yake na nafasi yake katika kujenga jamii. Na leo pia tumepata nafasi ya kupata kitabu ambacho kimezinduliwa kina maisha na historia ya Totoo, na amefanya mengi kama mfanyabiashara pia wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunapozungumza juu ya Totoo tunaangalia mambo mengi. Mahusiano yake aliyokuwa nayo na watu yalikuwa makubwa sana, na alikuwa na mahusiano na kila rika, watoto, vijana, wazee, kanisa, jamii na watu wote waliomzunguka. Alikuwa pia mshauri. Kwa hiyo alitumia nafasi yake na nguvu yake ya kiuchumi pia kujenga taifa na kujenga nchi yetu na kujenga mkoa wetu. Tunajua kila binadamu ana maisha ya kuishi na baada ya kuishi kufariki. Kwa hiyo na Totoo ni moja kati ya mtu ambaye amefanya kazi yake duniani, alimaliza, na kilichobaki sasa sisi tunaendeleza yale mazuri ambayo alifanya, yako aliyokuwa anapenda yaonekane yanatokea. Sote mashahidi, kila mara tunaongelea habari ya uoto wa asili. Yeye alikuwa ni mmoja wapo pia kati ya watu ambao walikuwa wanaangalia ni kwa namna gani tunaweza kuboresha mazingira. Lakini zaidi ya hapo, Totoo pamoja na biashara nyingi alizokuwa anafanya, alikuwa anafanya biashara inayohusiana na mambo ya elimu. Alijihusisha kwenye kuuza vitabu, alijihusisha kwenye kuuza vifaa vya maabara na mambo mengine mengi. Lakini pia alishiriki katika kujenga, alijenga mashule, alichangia, alishirikiana na wenzake, alijenga mahospitali, alijenga makanisa, alijenga misikiti. Hiyo yote ilikuwa ni njia mojawapo ya kujiunganisha na watu. Sasa sisi kama raia tuliobaki tuna mambo mengi ambayo tumejifunza. Yale yote mazuri ambayo tumejifunza tunapaswa kuyaishi. Totoo alikufa siku ambayo alikuwa anaenda kutetea kuchaguliwa tena na Chama cha Mapinduzi na baadaye aombe kugombea nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa alikufa katika hatua ya kutafuta nafasi. Hakika alikuwa sio mtu wa kukata tamaa, alikuwa ni mchapakazi, mfanyakazi, ndio maana alikuwa anajitolea kila mahali. Kwa hiyo katika maisha hayo kama mwanasiasa, mimi naendelea pia kuwashawishi na wengine waige tabia za Totoo ili wafanye kazi ambazo zitaonekana kwa ajili ya kujenga taifa letu, kujenga mkoa wetu, kujenga wilaya zetu, na ndicho kazi iliyobaki. Badala ya kutofanya kazi, ni vizuri tukafanya.